Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Wewe ambaye hivi sasa ni unahitaji kubeti na unahitaji kuondoka na maokoto ya uhakika na ya kutosha, basi beti na Betika kwa buku mechi tatu na unaondoka na maokoto yale ambayo wewe umekusudia. Lakini pia kwa wakala wa manukato, wale ambao wanajua vitu vizuri, wakaka wa dada, fikeni pale kwa Rhino Perfume, Mr Perfume, wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Tabata Bima kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri kabisa, tena kwa bei ambayo Mtanzania wa kawaida kabisa unaweza ukayapata. Na perfume sio zile ambazo pengine ukipulizia kwenye mwili ama kwenye nguo zinaacha alama alama, hapana. Za Rhino Perfume hazifanyi hivyo. Hivi sasa tunavyozungumza, timu ya Simba Sports Club ambayo imeanza safari kuelekea pale Algeria kupitia Uturuki alfajiri ya leo, tayari wameshawasili pale Uturuki, na meneja habari na mawasiliano amethibitisha hilo kwa kujirekodi video fupi ambayo anaelezea safari hiyo ya kutoka Dar es Salaam alfajiri na kuwasili pale Uturuki ilivyokuwa mpaka kufikia hapo, na safari itaanza muda gani kuelekea Algeria kwa ajili ya mchezo dhidi ya CS Constantine.
E bana, tumefika Istanbul, Uturuki mchana huu, na hapa tunaunganisha ndege nyingine kuelekea Algiers nchini Algeria. Tukifika Algiers, tunachukua ndege nyingine kuelekea Constantine ambako ndio kituo chetu cha kazi. Safari fulani ndefu hivi, lakini haina kuchoka, tunakwenda kupigania heshima ya mnyama. E bana, hapo Uturuki Waarabu wananifurahia kinoma. They are very happy to see me.
Ahmed Ally pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameeleza namna ambavyo kipa wa klabu hiyo Aishi Salum Manula ambavyo ameshindwa kuendelea na safari kutokana na kupata changamoto ya afya. Nikinukuu kile ambacho amekiandika Ahmed Ally, anasema mlinda mlango Aishi Manula ameshindwa kuendelea na safari baada ya kupata hitilafu ya kiafya dakika chache kabla ya kuanza safari kuelekea nchini Algeria, tukiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa maana hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili pale Uturuki, Aishi Salum Manula hakuwemo kutokana na kuishia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kutokana na hitilafu hiyo ya kiafya. Kulikuwa kuna mengi kweli kweli yameendelea kwenye michezo, kudaiana fidia za bilioni 3, kudaiana fidia za bilioni 10 na mambo mengine. Jambo ambalo nimekusogezea leo hii ni kuhusiana na kiungo wa klabu hiyo ya Simba Sports Club, namzungumzia Yusuf Kagoma ambaye kuna jambo kidogo ambalo nataka kukusogezea kuhusiana na akaunti yake ya Instagram ambayo hapo nyuma ama kawaida ilikuwa ina picha za klabu ambazo alikuwa ameziposti kupitia ukurasa wake huo, lakini hivi sasa tunavyozungumza kwenye ukurasa huo wa Yusuf Kagoma hakuna picha yoyote ambayo ipo kwenye ukurasa huo, lakini pia hata ule utambulisho ambao pengine alikuwa ameuweka nao pia upo ukiwa umebakisha tu jina lake la Yusuf Kagoma, alafu akiwa amebakisha ile ya athlete kwa maana ya mwanamichezo. Hii imeleta sintofahamu kidogo kuona ni kwa nini Yusuf Kagoma ameweza kufuta picha hizo akiwa na klabu yake ya Simba Sports Club ambayo anaitumikia mpaka hivi sasa na kuacha picha tu ambayo imekaa pale profile ambayo ni tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Tunafahamu wana michezo, lakini watu mbalimbali wamekuwa wakitumia mitandao ya Instagram kuweka utambulisho wao pale. Mfano hii akaunti ya Mohamed Hussein ambayo kwenye bio pale ameweka athlete, lakini pia official Instagram account of Mohamed Hussein Mohamed akiwa ameweka timu ambayo anaitumikia ni Simba Sports Club, lakini pia Taifa Stars akiwa ameweka MVP 2016-17, alafu na Tanzania Best Defender 2021 2022. Hiyo ni mfano tu kwa namna ambavyo wachezaji wengine wamekuwa wakiweka utambulisho wao hapo, japo Inawezekana pengine mtu akawa ameweza kutoa utambulisho huo lakini kusiete sintofahamu. Kwa nini kwa Kagoma ameweza kutoa utambulisho huo kwenye akaunti yake ya Instagram na kubakisha picha pekee ya kwenye profile? Nikukumbushe kikosi ambacho kimesafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Algeria pale, Kagoma yeye hakuwepo miongoni mwa nyota ambao wamekiunda kikosi hiko kwa maana ya safu ile ya kiungo. Safu ya viungo ambao wamesafiri kuelekea pale Algeria ni Mzamiru Yassin, Debora Fernandes Mavambo, Fabrice Ngoma, Ladack Chasambi, Augustine Okejepha, Omari Omari, Edwin Balua, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Awesu. Unaweza ukaona hapo jina la Yusuf Kagoma limepelea, na hii inaweza ikawa ni kutokana pengine na majeraha ambayo alikuwa nayo, lakini swali ni moja, kwa nini afute utambulisho huo kwenye ukurasa wake wa Instagram na afute picha zote, sio tu akiwa na Simba, hata pia wakati huo akiitumikia klabu ya Singida Black Stars, wakati huo ikiitwa Singida Fountain Gate. Ni nini wewe maoni yako, unaona ni nini ambacho kimepelekea kwa mchezaji huyu kuondosha vitu hiyo? Ikumbukwe zimesalia siku kadhaa tu kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili kwa mwezi Disemba, dirisha ambalo litaanza kufunguliwa kuanzia tarehe 15, naweza likawa wazi. Weka maoni yako hapo kuhusiana na Yusuf Kagoma kuweza kufuta picha zake zote hizo na kufuta utambulisho ama ile biograph ambayo ilikuwa inamuonyesha akitumikia klabu ya Simba. Langu jina ni Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Lampard Electronics kwa ajili ya kupata vitu bora na vya kisasa kama vile TV, sabufa, friji na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitakwenda kunawirisha nyumba yako. Mpaka wakati mwingine tena, mwanamichezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!